Kwa hiyo ushahidi wake wa kwamba Uwahabi upo katika maelezo kuhusu hicho kitabu, bado naendelea maelezo yake ile awali. Anasema eti Uwahabi hakuna, alafu watu watunge kitabu Bid'a Salafiyyah Alwahabiyya, alafu Kasim Mafuta akwambia hakuna Uwahabi. Uwahabi unatamkwa Azhar Sharif, alafu hakuna Uwahabi vipi?
Eti uwahabi iwe hakuna, alafu watu watunge kitabu Bid'atu as-Salafiyati al-Wahabiyya, alafu Kasim Mafuta akwambia hakuna uwahabi, uwahabi unatamkwa Azharu Sharif, alafu hakuna uwahabi vipi?
Hii ndio hoja yake kwamba maadamu Uwahabi umetamkwa Azhar Sharif, basi hakuna mpinzani, lazima watu wote duniani wakubali kwamba upo Uwahabi. Lakini mbona sisi tupokunukulia wewe fatwa kutoka Azhar Sharif kuhusu masala ya mwezi, mbona umeiruka, umeikataa? Na huko ni Azhar Sharif. Tena si kwa mtu mmoja profesa tu pale Muhammad Yusuf Bilal na kikundi cha maprofesa zake kama wanne watano, ni jopo kamili la Azhar Sharif kwa wakati huo, wakati wa Jadul Haq Ali Jadul Haq ambaye alikuwa ndio Sheikh al-Azhar, si Azhar ya sasa, miaka hiyo 1961. Sasa kama ikiwa idha qalat hadhami fasaddiquha, mbona hadhami huyu mtaki tena wewe? Kuandikwa kitabu Azhar Sharif au kwingine kokote si hujja. Hujja ni yale yaliyotajwa mle ndani yakiwa yametiliwa nguvu kwa dalili. Dalili ndio inayozingatiwa, si maneno ya mtu anayesema. Sina nafasi sasa hivi ya kuelezea Azhar namna ilivyo na watu wanaijua na hata wale waliofanya ziara katika chuo kikuu cha Azhar na mambo yalivyo. Sina haja ya kufanya hivyo sasa hivi kwa sababu si mada yetu, tutafungua mambo mengine mengi tu. Kisha akaanza kuzitaja hizo bid'a. Asema bid'a ya kwanza, bid'a ya kuwakufurisha Waislamu. Mwenye hicho kitabu Bid'a Salafiyyah Alwahabiyya anasema katika bid'a za hao masalafi wa Kiwahabi, bid'a ya kwanza ambayo ameitaja Abu Eid ni bid'a ya kuwakufurisha Waislamu.
Anasema bid'a ya kwanza ambayo wanayo haya ni bid'atu takfiri almuslimin, bid'a ya kuwakufurisha Waislamu.
Abu Eid akawa anasema kama ukimkuta mahali Sheikh Kasim Mafuta au mfuasi wake hawakufurishi Waislamu, atakuwa hichi kitabu hichi hakikumtendea haki.
Kama ukimkuta mahala Sheikh Kasim Mafuta au mfuasi wake hawakufurishi Waislamu, atakuwa hichi kitabu hiki hakikumtendea haki.
Yashikeni hayo maneno. Kama ukimkuta mahali Sheikh Kasim Mafuta au mfuasi wake hawakufurishi Waislamu, yakasema hivi, atakuwa hichi kitabu hichi hakikumtendea haki. Lakini je, anayo kawaida ya yule dhalala yule kafiri yule, kwa sababu ana itikadi kinyume na itikadi yetu, wanayo bid'a ya kuwakufurisha Waislamu. Abu Idi anasema maneno haya, mwisho wa kunukuu.
Lakini je, anayo kawaida yule khurafi yule valala yule kafiri yule, kwa sababu ana itikadi kinyume na itikadi yetu. Wanayo bid'a ya kuwakufurisha Waislamu, bid'atu takfiri muslimin.
Sasa tunaanza kuzidondoa zile tuhuma anazozileta kwetu. Abu Idi kwa msaada wa Profesa Muhammad Yusuf Bilal kutoka Azhar Sharif anawabwagia tuhuma as-salafiyun, ambao yeye anawaita mawahabi, kwamba hawa katika bid'a walioileta hapa duniani ni bid'a ya kuwakufurisha Waislamu. Naudhu billahi min dhalik. Hivi ndivyo anavyosema Abu Eid. Sasa tuyaangalie, je, madai haya ni ya kweli? Mimi ninachokitaka kwake, kwa sababu sisi tuko hai na sisi twazungumza, Twaandika, twasomesha, darasa zetu hazifanyiki kwa siri, zimejaa huko kwenye YouTube, zimejaa katika magrupu mbalimbali. Namuomba atafute, afanye msaada, atafute vijana wake wamsaidie, wamkusanyie yale maneno yote tuliyozungumza sisi kuhusu suala la kuwakufurisha Waislamu. Kisha atakapokuja kujibu ailete tuhuma hii, aithibitishe kwamba ni kweli nimepeleleza, nimegundua kwamba huyu Kasim Mafuta huyu ndiyo tabia yake kuwakufurisha Waislamu. Alete maneno hayo. Hali kadhalika tumeandika vitabu vya Kiswahili na vya Kiarabu, lakini pia nitamnasihi atafute kitabu au makala ambayo mimi nimeiandika na nimeshaisomesha katika semina mbalimbali, ikiwemo semina ya Zanzibar, nadhani ilikuwa ni mwaka wa 2013 14, kitu kama hicho, Al-Khawarij wa abrazu simatihim. Hii ni makala nimeiandika mimi, ni makala ya lugha ya Kiarabu, ni kitabu kwenye risala, nimeshakisomesha kitabu katika semina mbalimbali, ikiwemo semina ya Zanzibar. Kama hatapata risala, basi asikilize yale maneno yamerekodiwa, na sio hayo na mingineyo katika khutba za Ijumaa, mihadhara mbalimbali, mihadhara tuliyofanya Arusha wakati wa kudhihiri baadhi ya makundi humu ya takfiri, ambapo wakati ambapo mashehe wengi walikaa kimya, sisi tukaeka rehani roho zetu, tukawa tuzungumza, twawajibu wale ambao wanawakufurisha Waislamu mpaka watu wakaelewa. Walioelewa wakaelewa, ambao hawakuelewa wakabaki hivyo hivyo. Wakati huo wao wako kimya, hawana cha kusema, wao wasubiri MweziMwandamo waanze mjadala. Kisi tulizungumza hivyo mpaka tukatangaziwa kuuliwa sisi, huyo kichwa chake halali huyo, watu wametangaziwa hilo kwa sababu tu twabainisha kwamba hili ni la kimakosa. Sasa leo iweje Abu Eid utugeuzie kibao sisi, utuambie sisi ndio kazi yetu na tabia yetu? Ala tattaqillah fi a'rad almuslimin, ittaqillah, muogope Mola wako, usiwasemee watu jambo ambalo hawana. Sasa sisi tunafahamu khuturatu takfiri almuslimina bighairi haqq, hatari iliyoko katika kuwakufurisha Waislamu pasi na haki. Maneno haya ninayasoma kutoka kwenye hiyo risala au makala nilikuwa nimeiandika, Al-Khawarij wa abrazu simatihim. Nimeandika kichwa cha habari pale, hatari ya kuwakufurisha Waislamu bila ya dalili. Nikasema takfiru almuslimina bighairi dalilin musawwighin kabiratun min kaba'ir dhunub, kuwakufurisha Waislamu pasi na dalili yenye kujuzisha ni kubwa katika madhambi makubwa. Wa huwa min simati ahli albid'i wal ahwa'i, na hiyo ni katika alama za watu wa bid'a na watu wa kufuata matamanio. Walaqad hadhara an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallama hadha al-maslak ashadd at-tahdhir, na alitahadharisha Mtume sallallahu alaihi wasallam maslaki hii, utaratibu huu na njia hii, kutahadharisha kukubwa. Haithu qal, pale aliposema idha qala ar-rajulu li akhihi ya kafir faqad baa bihi ahaduhuma, atakaposema mtu kumwambia ndugu yake ewe kafir, basi hilo la kukafiri limerudi, faqad baa bihi, amerudi kwa hilo ahaduhuma, mmoja wao, kwa maana limemrejea mmoja wao katika ima awe kafiri kweli au kafiri wewe. Al-Hafidh bin Hajar rahimahullah ta'ala nikamnukuu kwamba amesema katika Fathul Bari, watahqiqu anna alhaditha siqa lizajri almuslim min an yaqula dhalika li akhihi almuslim, na kulihakikisha jambo ni kwamba hadithi hii imeletwa, imekokotwa, ikaletwa kwa ajili ya kumkemea Muislamu kusema maneno hayo kumwambia ndugu yake Muislamu.
Akaendelea na maelezo yake, kisha akasema waqila maanahu, na pamesema maana yake, rajaat alayhi naqisatuhu li akhihi, kumerudi juu yake yeye kule kumtia upungufu ndugu yake, wa maasiyatu takfir, na imerudi kwake maasi ya kukufurisha. Asema, kaendelea kusema famana alhadithi faqad raja alayhi takfiruhu, hakika kumerudi juu yake kule kukufurisha kwake. Faraji'u takfiru la alkufr, kwenye kurudi ni kule kukufurisha, sio ukafiri. Fakaannahu kafara nafsahu likaunihi kafara man huwa mithluhu, kana kwamba anakuwa ameikufurisha nafsi yake kwa kule kukufurisha kwake aliyekuwa mfano wake. Ni kama umejikufurisha mwenyewe tu, kwa takfiri yako imerudi kwako mwenyewe. Haya ni maneno aliyosema al-Imam Al-Hafidh, na mimi nimeyanukuu. Na pia nikanukuu maneno ya al-Imam Abdullah bin Abi Daud As-Sijistani rahmatullahi ta'ala alayhi katika haia yake, nikasema, nikanukuu kusema wala tukaffiranna ahla as-salati wa in asaw fakulluhum ya'si wa dhul arshi yasfahu, fakulluhum ya'si wa dhul arshi yasfahu. Wala tukaffiranna ahla as-salah, na wala usimkufurishe kabisa mtu wa swala. Wa in asaw, au usiwakufurishe kabisa watu wa swala. Wa in asaw, japo wakiasi, fakulluhum yasi, watu wote hao wanaasi. Wa dhul arshi yasfahu, na yule mwenye arshi anasamehe. Pia nikanukuu maneno ya al-Imam Abu Jafar al-Tahawi aliposema katika kitabu chake Matnu al-Aqidati at-Tahawiyya, wala nukaffiru ahadan min ahli al-qiblati bidhanbin ma lam yastahillahu, na wala hatumkufurishi yoyote katika watu wa qibla wanaoswali wakaelekea qibla Makka, walioamua kwamba qibla chao ni Makka, muda wa kuwa dhambi hiyo hakuiona kuwa ni halali. Mtu akawa anafanya dhambi na huku anaona kwamba kwani haramu? Si haramu. Sasa huyu afanya lakini ajua ni haramu. Mtu wa namna hiyo sisi hatumkufurishi. Wala naqulu la yadhurru ma'a al-imani dhanbun liman amila, wala sisi hatusemi kwamba haidhuru pamoja na imani dhambi yoyote kwa yule mwenye kuitenda, bali tunaitakidi kwamba mtu akitenda madhambi pamoja na imani yake basi atadhurika na imani yake itapungua, kwa sababu kwetu sisi al-imanu yazidu bitaa wa yanqusu bil ma'siyah. Na kwa taarifa yako basi, hiki kitabu Matnu al-Aqidati at-Tahawiyya hii ni zaidi ya mara tatu sisi tukisomesha, na hivi sasa sisi leo hii ilikuwa ni siku ya darasa la Aqidatu at-Tahawiyya. Leo la siku Jumatatu, Jumamosi na Jumapili tunasoma hadithi katika Sahih al-Bukhari, na Jumatatu ya Lailatul Thulatha tunasoma al-Aqidatu at-Tahawiyya. Tunasomesha watu maneno haya kwamba haifai kumkufurisha Muislamu. Leo vipi watusingizie maneno kama haya? Ala tattaqillah, kwa nini umuogopi Mola wako? Ujisemea tu maneno, wawazulia watu uongo. Na walillahi alhamdu, sisi tunaposomesha tutumia hii mukabbir sauti, hatusomeshi kwa siri, na darasa zinarekodiwa na nyingine ziko live, watu wanasikiliza. Kwa hiyo hata hapa Kongo ukija huku mjini utasikia maneno, ukikaa pembeni hata tusipokuona utasikia maneno yanayosomeshwa hapa na kuwatahadharisha watu juu ya suala la takfiri na kuingia katika magenge kama haya. Pia sisi tumesomesha kitabu Matnu al-Aqida al-Wasitiyya cha al-Imam Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, adui wenu ambaye ni wahabi mkubwa. Vitabu vyake vikasomeshwa hapa na tushasomesha Matnu al-Aqida at-Tahawi, na mimi nimemnukuu katika risala yangu. Anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, faslun wa min usuli ahli sunnati anna ad-din wal-iman qawlun wa 'amal. Hii ni fasl, miongoni mwa misingi ya ahli sunna ni kwamba dini na imani ni kauli na matendo. Qaulul qalbi wal lisan, kauli ya moyo na kauli ya ulimi, wa amalul qalbi wal lisani wal jawarih, na matendo ya moyo na ulimi na viungo.
Wa anna al-imana yazidu bit-ta'a, na kwamba imani inazidi kwa taa, wa yankusu bil ma'siya, na inapungua kwa kufanya maasiya. Wa hum ma'a dhalika, na wao ahli sunna pamoja na hayo, la yukaffiruna ahla al-qiblati bimutlaqi al-ma'asi, hawa wakufurishi ahli sunna kwa mutlaq wa maasi wal kabair, na madhambi makubwa, kama yafaluhu al-khawarij, kama wanavyofanya hayo makhawarij. Bali al-ukhuwatu al-imaniyatu thabitatun ma'a al-maasi, bali udugu wa kiimani ni wenye kuthibiti, unaendelea kuwepo pamoja na maasi. Hata kama mtu afanya maasi ni ndugu yako, na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika Qur'an, wa in ta'ifatan minal mu'minina iqtatalu, akawaita wale waislamu wenye kupigana ambao ni maasi ya makubwa kabisa, akawaita ni makundi mawili ya waumini. Haya maneno nimeongeza mimi katika kutilia nguvu msimamo huu. Faman ufiya lahu min akhihi shay'un, akamwita akhihi, pamoja na kwamba huyu qatil na yule ni maktul. Kwa hiyo tahadhari kuwakufurisha watu, na hii ndio njia yetu sisi. Akasema Sheikh Ibn Taymiyyah rahimahullah, wa innama huwa shi'aru kathirin min ahli al-ahwa'i waz-zayghi, na hiyo ni shi'ar, nasema mimi sasa, hiyo ni alama ya wengi katika watu wa ahwa, watu wa kufuata matamanio na watu wenye upotovu. Nikamnukuu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah katika Majmuu al-Fatawa juzuu ya 12 ukurasa wa 466 mpaka 467, asema wasara kathirun min ahli al-bid'i, na wakawa wengi katika watu wa bid'a, mithli al-khawarij wal-rawafid wal-qadariyah wal-jahmiyya, mfano wa makhawarij na rafidh na mashia na qadariya wenye kupinga qadar na jahmiya. Wayatakiduna i'tiqadan huwa dalalun yarawnahu huwa alhaq wa yarawna kufra man khalafahum fi dhalik, wanaitakidi itikadi ya kile ambacho ni upotevu, wao wanakiona ni haki na wanaona ukafiri wa wale ambao wanawakhalifu wao, si ahli sunnati wal jamaa. Kwa hiyo watu wafahamu haya maneno anayozungumza Abu Eid kwamba hawa wameleta bid'a ya kuwakufurisha Uislamu, kwamba huyo kafiri, huyo dhalala, huyo finari, huyo. Hizi ni lugha hazistahiki yeye kuzitoa, kwa sababu yeye anazungumza kwa jina la ilmu. Ni lugha za kimtaani zaidi, kwa sababu alitakiwa alete uthibitisho kwa yale anayoyasema, si kurusha maneno. Lakini labda mtu anaweza kusema, mbona utasikia anasema hii kufuru, hii shirki, hii bid'a. Sasa ukisema kwamba mtu kafanya shirki au kafanya kufuru, si ndio shamkufurisha hivyo? Jawabu hapana, huo sio msingi wa dini. Kweli unaweza kusema bwana, kitendo hiki ni kufuru na kitendo hiki ni bid'a na jambo hili ni shirki, au mwenye kufanya jambo fulani amefanya shirki, kama vile anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man ata arrafan au kahina fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Man ata arrafan au kahina fasaddaqahu bima yaqul au saddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atakayemwendea arraf au atakayemwendea kuhani, mpiga ramli, au akamwendea kuhani akamsadikisha aliyoyasema, huyu atakuwa amekufuru yaliyoteremshwa juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na watu wenda kwa makuhani, wenda kwa wapiga ramli, wakawauliza, wakawasadikisha, na watu wakagombanishwa kwa sababu ni zile ramli wanasema chonganishi, na ramli zote ni chonganishi. Mtu akagombana na baba yake, akagombana na ndugu yake, bali wengine wakagombana na mama zao kwamba wawaroga kwa sababu kaambiwa na mganga wa kienyeji kampigia ramli. Sasa Mtume swalla sallam asema mwenye kufanya hivi akimsadikisha mpiga ramli huyu amekufuru yale yaliyoteremshwa juu ya Mtume Muhammad swalla sallam. Kwa hiyo wewe wataka Abu Idi tusiseme kwamba huyu mtu amekufuru lile aliyoteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tusiseme? Tutasema. Lakini sasa je, huyu mtu kashakuwa kafiri?
Hivi ni vitu viwili tofauti. Hapa nataka niwatajie kitu kimoja. Hukumu ya takfiri ni hukumu ya kisheria. Vile sheria ilivyotamka, wewe tamka vile vile. Unapokuwa sasa unataka kutoa hukumu juu ya mtu, basi wewe kwa mtu mmoja, sasa mtu nasema takfiru almuayyan, kumkufurisha mtu fulani, huyu bwana fulani, fulani bin fulani, huyu mkafiri. Hapa pana vigezo na masharti watakiwa uvichunge. Maadamu huyu ni Muislamu, basi vigezo hivyo lazima vitimie. Wanasema kwamba ni lazima tawafuru shurut wa intifau almawani'i, zipatikane shurut na vikosekane vizuizi, ndio naweza kutoa hukumu kwa huyo muayyan. Ama kwa itlaq jaiz. Nitakupeni mfano mimi, itakuwa Abu Idi yeye anakumbuka. Tanga paliwahi kutokea mzozo baina ya mashekhe madrasa mbili, Shamsia na Zaharau. Mzozo ule ulikuwa unahusu kuhusu tariku swala. Yeye ajua kwamba Sheikh Muhammad Ayub rahimahullah msimamo wake na wanafunzi wake tariku swalati kafiri, na akaandika kitabu hasa, akakijaza kitabu kile hadithi sahihi, dhaifu na maudhu, kuonyesha msimamo wake kwamba tariku swala ni kafiri. Wale wasema ni fasik. Mzozo ulikuwa mkubwa sana. Sasa mimi nataka kuuliza, hivi ni Waislamu wangapi kwa wakati ule walikuwa hawaswali? Na ni Waislamu wangapi wanaodai Uislamu ni wangapi hivi leo hawaswali? Sasa tusiiseme hukumu ya kisheria kwa sababu kuna watu wataitwa makafiri. Kwa hiyo tufute fute tuangalie, usiseme kafiri, sema yule mwingine, sema ule upande wa pili. Itasema vile vile kafiri. Kutokuswali ni ukafiri. Kwa hiyo mimi kafiri? Mimi sijakwambia wewe kafiri. Kutokuswali ni ukafiri. Kitendo unachokifanya cha kutokuswali ni kitendo cha kikafiri. Sasa atasimamishiwa hujja, ataondoshewa utata, atakaa sawa sawa. Hoja itakapokuwa imemsimamia na wewe ulimsimamishia hujja, ni mtu wa kiilmu na maarifa pengine, basi ndio ahkamu zitafuatia baada ya hapo. Kwa hiyo kututuhumu moja kwa moja kwa hili, wallahi atakuwa amefanya jambo baya na ametuzulia uongo, anatakiwa tuombe msamaha kwa hili, wa ila atuthibitishie kwa maandiko, kwa sauti zetu na maneno yetu kwamba sisi tunawakufurisha Waislamu. Waislamu wapi anawakusudia? Kwa lipi? Kwa maneno yapi? Sawa. Kwa hiyo katika masala ya takfiru muayyan hali iko namna hiyo. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala ana maneno mazuri, nataka nihitimishe kwenye sehemu hii kwa maneno yake. Anasema rahimahullahu ta'ala katika Majmuu al-Fatawa juzu ya 12 ukurasa wa 498 mpaka 501, anasema hivi: al-aslu athani, msingi wa pili, anna at-takfir al-am, kwamba kule kukufurisha kwenye kuenea, kalwaidi al-am, ni kama yale makamio yenye kuenea. Yajibu alqawlu biitlaqihi wa umumihi, kutapasa kukutamka kukusema kule kwa itlaqi yake na kwa kuenea kwake. Wa amma alhukmu ala almuayyan biannahu kafir, ama hukmu kwa mtu muayyan mwenye kuainishwa, mtu maalum kwamba huyo fulani ni kafir, au mashhudun lahu binnari, au ni mwenye kushuhudiliwa yeye kuingia motoni, fahadha yaqifu ala dalili almuayyan, hili litasangaa juu ya dalili ya mtu maalumu. Fa inna alhukma yaqifu ala thubuti shurutihi wa intifai mawani'ihi, kwa sababu hukumu itasangaa kwa kuthibiti sharti zake na kukosekana vizuizi vyake. Falaisa li ahadin, akaendelea akasema, falaisa li ahadin, haitakikani kwa yoyote, an yukaffira ahadan min almuslimin, kumkufurisha yoyote katika Waislamu, wa in akhta wa ghalita, japo akikosea, hatta tuqama alayhi alhujja, Mpaka isimamishwe juu yake hujja, watubayyana lahu almahajja, na ibainishwe kwake yeye njia. Waman thabata imanuhu biyaqini, sikiliza maneno huyo Wahabi mkubwa huyo ambaye nyinyi mwasema sisi tuwakufurisha Uislamu, Ibn Taymiyyah huyo, vitabu vyake tuvisomesha sisi hapa. Anasema yoyote ambaye imethibiti imani yake kwa yaqini, lam yazul dhalika anhu bishak, haitaondoka hiyo imani kwake yeye kwa shaka. Maadamu una uyakini kwamba huyu ni Muislamu, usimkufurishe kwa shaka, mimi na shaka yule kafiri yule, haitakiwi. Bal la yazulu illa ba'da iqamati alhujjati wa izalati ash-shubha, bali hii haitaondoka imani ila baada ya kusimamisha hujja na kuondosha shubha. Amesema vile vile wala yajibu an yuhkama fi kulli shakhsin qala dhalika bi annahu kafir hatta yathbuta fi haqqihi shurutu at-takfiri wa tantafi mawani'uhu. Hayo pia katika Majmuu al-Fatawa juzu ya 35 kurasa ya 166. Ikataja, mimi nikataja masharti. Sharti la kwanza, mtu awe ni baligh aqil, huyo alifanya jambo la ukafiri au alilitamka. Sharti la pili, awe amekusudia tena kuwa katika hali ya kuwa ni mwenye khiari, asiwe ni mwenye kutenzwa nguvu, kwa sababu katika Qur'ani imekuja kuondoa junaha kwa watu kama hao, walaysa alaykum junahun fima akhtatum bihi walakin ma ta'ammadat qulubukum wa kana Allahu ghafuran rahima, au inna Allaha tajawaza li an ummati al-khata'a wan-nisyana wa mastukrihu alayhi. Kataja dalili hizo. Kadhalika illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman walakin man sharaha bil kufri sadra fa'alayhim ghadabun min Allahi wa lahum 'adhabun 'adhim. Kadhalika qiyamul hujja, kataja sharti nyingine ya tatu. Sharti ya nne, adamu ta'wili. Na nikaelezea pia hii dhahira iliyojitokeza ya kukufurisha watu, hii chanzo chake ni wapi? Kuna watu wananasibisha haya kwamba ni dawa ya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Wahabi hao. Na kamwambia kitu kimoja, hayo ni maneno ya urongo. Dawa ya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab haikuwa hivyo. Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab mapito yake aliyopita ni yale yale aliyopita Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah na Ibn al-Qayyim na wengineo katika wanaochuoni na katika salaf, na vitabu vyake viko wazi. Akizungumza nasi imekuja bil umum na itlaqi al-kufr, anazungumza vile vile bil umum wa itlaqi al-kufr kwa ujumla. Masala ya muayyan, masharti ndio haya, na yeye anaeleza kwenye vitabu vyake. Lakini jambo hili limeletwa na al-Ikhwanul Muslimun, Muslim Brotherhood, ndio waliolileta jambo hili, na hasa hasa walipokuwa kule magerezani wakiteswa na utawala wa Gamal Abu Nasir alipokuwa mtawala wa Misri kwa wakati huo, wakina Sayyid Qutb wakawa wamefungwa jela na wenzao. Haya sisi tunayatoa wapi? Mimi nikanukuu maneno yaliyoandikwa na huyu Dr. Yusuf al-Qaradawi, si Wahabi na bali ni adui katika maadui wa hao mawahabi. Yeye wasema vibaya na ukebei, hata zile yale mambo ya sunna wanayofanya pia anayakebei. Lakini alipoandika kitabu, niko nacho kitabu siku nyingi, tangu miaka ya 90 hicho kitabu mimi niko nacho, chaitwa Aulawiyat al-Harakati al-Islamiyya fi al-Marhalati al-Qadima, ukurasa wa 110. Ameeleza kwamba fi hadhihi al-marhala, katika kipindi hiki, dhaharat kutubu Sayyid Qutb, vimedhihiri vitabu vya Sayyid Qutb allati tumathilu almarhalata alakhirata min tafkirihi, vitabu ambavyo vinamathil, vinaelezea kile kipindi chake cha mwisho cha kufikiria kwake, kwa sababu hapo ni kabla ya kunyongwa kwa muda mfupi tu. Sayyid Qutb amenyongwa mwaka 1966 kama sijasahau, 65 66, kitu kama hicho. Jamal Abdel Nasser ndiye aliyetoa hukumu ya kunyongwa Sayyid Qutb. Kwa hiyo kabla ya hapo akaandika hiki kitabu. Kwa zile fikra alikuwa akizitaja pale ndio fikra zake za kipindi cha mwisho. Anasema vitabu hivi, wallati, vitabu ambavyo tandhahu bitakfiri almujtama, vinafufurika katika kuukufurisha mujtama, wa ta'jili dawa ila an-nidham al-islami, na anaona unatakiwa kuichelewesha dawa, watu wasifanye dawa kwanza, mpaka ipatikane nidhamu na uongozi wa Kiislamu. Akaendelea akasema wa ilani aljihadi alhujumi ala nnasi kafa, na kutangaza jihadi ya kuwashambulia watu wote, kwa maana nenda pale kalipue, nenda pale kaue, mpaka nidhamu ya Kiislamu Islamu. Yani kwa lugha ya sasa tunasema ugaidi. Huyu ni Dr. Yusuf al-Qaradawi, vitabu vyake vipo madukani, vipo kwenye internet. Katika kitabu hiki nilichokuwa nacho mimi, ukurasa wa 110, anaelezea hivi kwamba hizi fikra za takfiri hizi ni fikra zilizoletwa na Sayyid Qutb, hususan katika kipindi chake cha mwisho alipokuwa yuko gerezani. Fikra zake zilikuwa ziko hivyo, na vitabu vyake vimejaa kuwakufurisha Waislamu, tena mujtama, na kuchelewesha dawa. Mambo kukaa kusoma dawa, mwachelewesha watu, peleka mashambulizi, maliza wote. ويتجلى ذلك أوضح ما يكون في تفسير الشهيد في ظلال القرآن. Anasema linadhihiri hilo kwa uwazi zaidi wa vile inavyokuwa katika tafsiri ya ash-shahid, anamuita ash-shahid yeye, tafsiri yake fi dhilali al-Quran, nadhani uko nayo Abu Eid, hebu isome ili uone namna anavyofanya takfiri mule ndani. Wa fi maalim fi at-tariq, maalim fi at-tariq, na katika kitabu kinaitwa Maalim fi at-tariq wa fi al-islam wa mushkilat al-hadara wa ghayriha, na katika kitabu kinachoitwa al-Islamu wa mushkilat al-hadara, Uislamu na matatizo ya kimaendeleo ya hadhara. Hivyo hivyo ndivyo alivyoshuhudia alipotoa ushahidi Farid Abdul Khaliq, ambaye ni mmoja kati ya viongozi wa Ikhwanul Muslimin. Yeye anasema katika kitabu chake Al-Ikhwanul Muslimun fi Mizan al-Haq, ukurasa wa 115, anasema anna nash'ata fikri at-takfiri bada'at baina shababi ba'd al-ikhwan fi sijni al-qanatir. Hakika inna nash'ata fikri at-takfir, hakika kuanza kwa fikra ya kukufurisha, badaat baina shababi baadhi al-ikhwan, ilianza kati ya vijana wa baadhi wa kiikhwani, fi sijni al-qanatir, katika gereza la Qanatir, fi awakhir al-khamsinat wa awail as-sittinat, katika mwishoni mwa miaka ya 50 na mwanzoni mwa miaka ya 60. Wa annahum taatharu bifikri Sayyid Qutb, na kwamba wao wameathirika na fikra za Sayyid Qutb wa kitabatihi, na vitabu vyake, wa akhadhu minha, na wakachukua kutoka kwenye vitabu hivyo, anna almujtamaa fi jahiliyatin, kwamba jamii iko katika jahiliya, wa annahu qad kaffara hukamahu, na kwamba yeye amewakufurisha watawala wake, alladhina tanakkaru lihakimiyati llahi, ambao wamepinga hakimia ya Allah, biadami alhukmi bima anzala Allah wa mahkumihi idha radu bidhalik. Kwa hiyo akawa kufurisha tawala ule hukumu kafir, ni raia amekubali kuhukumu makafiri. Hivi ndivyo vitabu vya Sayyid Qutb vilivyokuwa, na watu wakalelewa katika mirengo hiyo, ndio haya yaliyojitokeza. Kuna mmoja katika mashia aliandika siku moja, akawa anaeleza kwamba mawahabi kazi yao kuwakufurisha Waislamu na kuwalipua Waislamu. Mshia Mwazoa alipoandika hili akawataja Talibani, sio kina nani, sio. Nikamwambia sasa mfanye utafiti, au kila mwenye ndevu tu basi wahabi. Wale Talibani ni masufi wa tarika Diubandia. Nikanukuu maneno kutoka kwenye majala zao, magazeti yao, vitabu vyao, kwamba tarika yetu sisi ni tarika Diubandia. Wenyewe wajinasibu na hiyo. Nyinyi mnaona mandevu marefu, muona kwamba mawahabi wale wenzenu, wale wenzenu. Sasa unapozungumza jambo, kabla hujamtupia mtu lawama, hebu litafiti lile jambo, uzungumze kwa uadilifu na insafu, usirushe maneno tu. Haya madhara ya takfiri haya yapo katika kila mirengo takriban. Watu wanazolewa wakajazwa fikra, wengine hata hawaswali kabisa, lakini kamsikiza Aulak, kamsikiza fulani, kamsikiza fulani, kabebwa. Hii ndio hali halisi ilivyokuwa, ulimwengu umechafuka hii leo. Sasa kuwasambika watu fulani kwamba madhehebu yao kadha kadha wa kadha, au makafiri au kadha, au hawa wanakufurisha Waislamu, si maneno ya sawa sawa. Abu Iddi akasema katika bid'a ya pili ni ya kuwagawanya Waislamu Bid'a ya kumfananisha Mungu, bid'a ya tatu kuna bid'a ya kuwajengea dhana mbaya Waislamu, bid'a ya nne kuna bid'a ya kutokuwa na madhehebu. Lakini wakati mimi naona kama unaanza kunikataa. Nimesimama kwenye nukta moja kwa muda mrefu, lakini hizi zote tunazozitaja kama hii iliyotangulia, bali nyingine ni ashad. Iko haja ya kuendelea na majalisi zetu katika upande huu kwanza, kabla tujafika kwenye mwezi mpaka pangae. Kwa hiyo katika madeni ambayo yuko nayo Sheikh Abu Eid, tunataka atuletee uthibitisho juu ya kwamba sisi, maana kanitaja mimi na wafuasi, sisi kazi yetu kuwakufurisha Waislamu. Alete uthibitisho juu ya kile anachokidai. Hatukubali aondoke hapo mpaka alete ushahidi au akiri kwamba amekosea, ili tuanze ukurasa mwingine. Kwa hiyo hili ni jambo muhimu sana.